Muda mwingine tena ambao tumepata neema machoni pa Mungu kuweza kuzungumza machache yahusuyo imani yetu kwa Mungu. Ni kweli kabisa katika miili hii inakuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba tunaweza tukapokea chochote kutoka kwa Mungu kwa hizi ibada tunazozifanya. Lakini sisi ni watu ambao tulitoka huko kwa waganga wa kienyeji na tuliamini, japo hatukupata kitu. Tulienda mpaka kwa mitume na manabii, tukanyweshwa maji na mafuta na kukanyagishwa mafuta, lakini hatukuweza kupokea kitu. Lakini tuliamini japo hatukupokea chochote. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa kweli asiyeweza kusema uongo. Kama anatuambia jambo, ni lazima jambo hilo yeye ndio mwenye uwezo nalo na yeye ndio awezaye kulifanya katika maisha yetu. Niko hapa kuweza kuwatia nguvu kwa neno lake kwamba maadamu amesema kwamba tumefundishwa masomo mengi kwamba ambaa katika mto Kiwira, kwamba ambaa hemani mwa Mungu na kuweza kusikia na kuomba na kusikia sana maneno ya Mungu. Ninaamini kabisa kwamba kwa kuendelea kufanya hivyo, hatimaye ule uwezo ushukao kutoka juu utatukuta humo, tutavikwa tu, tutavikwa hata hii mili. Maana katika mili hii twaugua tukilemewa sana, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Hakuna mahali ambapo tunaweza tukapata hilo jambo isipokuwa nyumbani mwa Mungu, tunaposikiliza maneno ya Mungu sana tena sana kwa wingi, hatimaye hayo maneno yatatimilika katika maisha yetu. Kwa mfano neno la Mungu kwenye Zaburi 103 mstari ule wa 4 na wa 5 anasema, aukomboa uhai wako na kaburi. 5, utia nguvu uzee wako na kurejeza ujana wako kama tai. Tunaweza tukajiona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, mimi niliye mzee wa miaka 71 sasa kuweza kurudi na kuwa kurejeza ujana wangu na kuwa binti wa miaka 21 katika uzee wangu huu wa miaka 71. Lakini kwa sababu anayesema ni Mungu, anaweza akisha kunivika mimi sintokuwa hivi nilivyo, lazima atanibadilisha tu. Sintokuwa dhaifu kama nilivyo dhaifu sasa. Ninaamini maneno ya Mungu kwamba ni kweli, naweza kufanya hivyo kwa sababu ni anayefanya ni yeye na neno alilosema ni yeye. Hicho kinapatikana kadri tunavyokaa hemani mwa Bwana siku hadi siku na kusikiliza maneno ya Mungu wakati wote na saa zote. Yale maneno yanakuwa yanaumbika na kutuzaa kuwa kitu cha tofauti. Muda mwingine